Kuja kukuletea mada ya msingi kwa sababu wewe ni mzazi na mimi ni mzazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilichoijia naomba usikilize kwa makini, wala sikuja kwa shari.
Nakuelewa. Ndiyo.
Mtoto wako mkanye. Mimi mtoto wangu yule mwaka huu darasa la 5.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Anasoma. Sasa hali niliyoiona mimi mabarabarani mule, mambo anayofanya mtoto wako kumshawishi mimi mtoto wangu, naomba mtoto wako kaa naye mkanye.
Ndiyo. Umemaliza?
Nimemaliza.
Kwani mimi mpaka nijue kwamba mtoto wangu amekuwa mtoto wa kiume iweje? Wewe ukitaka ntongozi nani?
MZEE Yakobo, hayo sio majibu ya msingi.
Mimi hapa. Nakuuliza wewe.
Jihadhari kabla ya tahadhari.
Ehe.
Serikali inatangaza siku zote usiku na mchana, mtu yoyote atakayejaza mimba ashughulikiwe na wala asifumbiwe macho.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mimi huwa naheshimu namna ninavyosikiliza vyombo.
Ehe. Kwa hiyo wewe ulipo hapa mzee una akili kabisa. Umetoka kwenu kule kuja kuniambia mimi habari kama hivyo mzee mwenzio kama mimi. Wewe samba tu.
Sawa, mimi mshamba.
Wewe nenda huko.
Mimi naondoka, mimi mshamba.
Wewe msamba.
Nakuletea taarifa za msingi uokoke na mapema, unaniambia mimi mshamba.
Wewe bwege tu.
Mimi taarifa niliyokuletea ya kinyago.
Wewe hapo. Wewe wauna lolote.
Anasema hivi taarifa niliyokuletea.
Wewe kijana, kwanza wewe.
Ngoja.
Wewe unajua kila siku mimi nakuangalia tu.
Wewe mimi nakuokoa. Ngoja kwanza.
Leo
Ngoja.
Nyi wewe MZEE Yakobo, MZEE Yakobo jamani, kuna nini nyi wazee nyinyi?
tumekutana. Leo tumekutana. Amina. Huyu
Mbona watu wazima mambo mnayofanya ya aibu?
Wewe mimi kosa langu nini?
anani ametoka nyumbani kwake huyu kuja.
Mimi kosa langu nini?
Mbona mambo mnayofanya tofauti?
Wewe. Wewe.
MZEE Yakobo, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza MZEE
Nakuja kukupa taarifa ya msingi.
Wewe.
Yakobo.
Wewe.
Mtoto wako.
Nyinyi mbona wazee mambo mnayofanya haifanani na umri wenu?
Wewe. Hivyo ulipo hapo. Wewe una akili.
Mna matatizo gani? Mbona nyi wazee?
Huyu ametoka nyumbani kuja kuniambia mimi mwanae eti amenitokosa.
Mna mambo ya aibu hivi majirani wanavyowaona, wanaonaje nyi wazee?
Wewe ukitaka mtokosi nani mwanangu mimi?
Hebu nenda nyumbani kwanza baba.
Mwangalie bwegi mkubwa wewe.
Nenda kwanza nyumbani.
Mimi sio bwege.
Acheni kwanza mambo hayo.
Kange wewe.
Umri wenu tofauti na
Kesho na kesho tulaumiane.
Utajua wewe.
Akijazwa mimba yule mtoto kesho sio tulaumiane.
Kwani wewe ukitaka bebe nini?
MZEE Yakobo, mambo ya aibu haya fedha.
Si huyu ametoka nyumbani kwake nduitwi.
Hivi watoto wadogo wanavyoona.
Wewe kuja kunieleza habari kama hiyo. Wewe nakwambia wewe, wewe.
MZEE Yakobo, MZEE Yakobo, hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
Ngoja. Mimi nasema hivi.
Nini?
Kesho tutulaumiane.
Sasa tulia kwanza.
Wewe nafikiri mimi nakuogopa.
Watakapokuja polisi hapa kukututa.
Wewe mwache tu.
Jamani, jamani, jamani. Hebu kwanza MZEE Yakobo, MZEE Yakobo toka kwanza.
Mwache. Wewe
Hapana.
Ngoja.
Kwa mzee huyu ana matatizo jamani.
mkubwa nzima wewe.
MZEE Yakobo toka kwanza. Toka MZEE Yakobo.
Wewe leo utanieleza.
Toka MZEE Yakobo.
Wewe mimi lazima utaniambia. Keki wewe.
Mwache MZEE Yakobo, tulia. Tulia MZEE Yakobo, punguza jazba.
Huyu sana maana.
Jamani. Nyinyi sio wa kupigana, umri umeshaenda.
Upo wapi?
Basi MZEE Yakobo, punguza jazba, nishaondoka. Tulia. Yakobo, punguza kwanza jazba.
Ndio.
Hebu kwa niambie chanzo kikubwa ni nini wa ugomvi huu?
Chanzo kikubwa huyu bwana, mimi nipo nyumbani hapa. Halikotoka huko. Hodi, hodi MZEE Yakobo, hodi. Mimi nimeitikia. Nimekaribisha kiti amekaa hapa. Alichokuja kuniambia amesema mimi ni nkanye mwanangu. Anaishi na mtoto wake. Mtoto wake huyo anasoma. Mimi nikamwambia mimi siwezi kumkanya yeye.
MZEE Yakobo, kumbe swala alilokuambia la msingi mpaka mmefikia kugombana, unajua lakini madhara ya nani kumuingilia mtoto wa shule au kumwachisha masomo au kuishi naye.
Sielewi.
Sasa MZEE Yakobo, punguza jazba nikuelimishe. Serikali kila siku inakataza mwanafunzi kuhusiana na mapenzi, na historia inatangaza masuala kama hayo.
Ndiyo.
Leo hii alilokuja kukwambia la msingi, mtoto wako wa kiume kuja kumtongoza yule mtoto wa kike, kesho na mtoto akinjeza mimba anaenda jela miaka 30, hasara kwako MZEE Yakobo.
Kumbe.
Ndio
Sasa
alilokuambia ni la msingi sana. Hebu jaribu kukaa na mtoto wako, mwelimishe yule mwanafunzi. Mbona wasichana wengi wapo ambao sio wanafunzi? Kwa nini anaitafuta jela? Kwa hiyo yeye serikali haiogopi.
naogopa.
Basi kaa na mtoto wako MZEE Yakobo, punguza jaziba. Alilokuambia ni la msingi, afu ametumia busara. Angemkamata yule leo akampeleka kituoni, mtoto wako angekuwa jela.
Kumbe. Basi mama, mimi nimekuelewa.
Mimi mwanangu nitakaa naye, nitankanya tabia hiyo kumsimamisha mwanafunzi njiani aache, awatafute watu wanawake wasiosoma, nitamwelekeza.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa ushauri wako mama.
Basi na lingine la mwisho, naomba ukamwombe samahani kwa sababu nyinyi ni wazee na nyinyi wote ni watu wazima, na mtoto wa kwako wewe, wa kwake, wa kwake yule ni una wote watoto wote sisi wazazi kwa watoto ni jamii, na inabidi tuwaangalie wote, sio kwa ajili yule tu mtoto wako wewe amwache.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, naomba ukamwombe samahani. Sawa?
Ndiyo.
Umenielewa mzee Yakobo?
Nimekuelewa. Sasa naomba msaada kwa sababu yule sasa mimi naamini nimekosea.
Sawa.
Sasa mimi kwenda tu peke yangu kwenda kumwomba samani itawezekana. Na kuomba wewe dada tufanye utaratibu nimpate nsemo zangu ili niweze niende nikamwombe samani nsemo zangu ili ulioniambie na kuamini.
Sawa, basi tutaenda kumwangalia pale mzee mmoja ili tuende mimi na huyo mzee na wewe tukamwombe samahani yule mzee.
Ndiyo.
Tumemkosea sana, umemkosea wewe.
Sawa, mimi nimekubali, nimefanya makosa. Nimefanya makosa, sikujitambua nini kinachoendelea kwa sababu wala TV sina. Kwa hiyo haya niliyofanya sikujua nini ninachokifanya, ila nashukuru mama ulivyokuja kuja kunisii kama unavyonisii, na mimi nakuomba tena sada unisaidie apatikane semo zangu ili twende tukamwombe radhi yule bwana.
Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Nitafanya hivyo.
Haya.
Basi mimi mzee Yakobo, ngoja niende kwanza nikamwangalie mzee yule. Baadaye nikipata jibu nitakuja kwako.
Basi sawa, mimi nipo hapa.